Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Taarifa kubwa ambayo inagonga vichwa vya habari nchini kwenye swala zima la michezo ni kuhusiana na ile taarifa ambayo ameitoa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club, namzungumzia Barbara Gonzalez, ambapo siku ya Jumamosi kupitia ukurasa wake wa Instagram alithibitisha kuwa ameandika barua ya kutaka kujiuzulu utendaji mkuu ndani ya Simba Sport Club. Sasa taarifa hiyo imeendelea kwenda viral, watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema labda kuna shida pale ndani ya klabu ya Simba, ndio maana Barbara Gonzalez anaondoka. Wengine wamekuwa na maneno mbalimbali wakisema kuwa labda kuondoka kwa Barbara huenda Mo Dewji pia naye akajitoa. Sasa mbunge wa Nzega Hamis Kigwangala, yeye tunafahamu kuwa ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club na amekuwa akisema mambo mbalimbali kuhusiana na Simba Sport Club pale anapoona hayako vizuri, lakini pia anapoona iko vizuri amekuwa akipongeza kwa jinsi inavyoendelea. Sasa Hamis Kigwangala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika tamko moja ambalo anasemekana kama ikitokea anahitajika mwekezaji mpya ndani ya Simba Sport Club, basi yeye anaweza kuwekeza, lakini ingawa hajawahi kufikiria kufanya hivyo, lakini ameongeza kuwa anasikia kuna mambo mbalimbali hayako vizuri, hivyo ni kama vile anauliza, je, zile bilioni 20 tena bado zipo? Sasa Hamis Kigwangala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: sijui kuna kitu gani kinaendelea ndani ya klabu yetu ya Simba, sijui kwa uhakika, lakini nasoma comment za wadau washabiki wa Simba kwenye ukurasa zangu za mitandao ya kijamii na wengine wakichukua muda wao kuniandikia message kabisa, baadhi wakitaka nigombee uongozi ndani ya Simba na wengine wakinisimanga kuwa ninunue hisa za Simba sasa kwa kuwa tajiri anauza hisa zake. Kuhusu kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi ndani ya Simba, jibu langu mara zote limekuwa hapana. Kiukweli sijawahi kutamani kuwa kiongozi wa Simba hata mara moja. Mimi ni mshabiki na mwanachama tu, itabaki kuwa hivyo. Kitu cha wengi lazima kiwe na maneno tu, sababu ni cha wengi. Usitegemee watu watanyamaza. Wabunge tunasemwa kila siku, why? Sababu ni mali ya umma, tumetaka wenyewe. Hata mwekezaji wetu angetaka nisiseme, angeanzisha klabu yake kama mzee Bakhresa tu, wala asinge tusikia kusema. Ukitaka kuchukua hisa za klabu kama Simba ni lazima uwe mkweli, muwazi na serious kidogo. Ukileta janja janja tutakuvumilia kidogo, mwisho tutasema klabu yetu ina maslahi ya umma na ni lazima tutayalinda siku zote. Kama sio Kilomoni basi ni Kigwangala ama Kingwendu. Kama kweli mwekezaji ameshindwa kuwekeza na anataka kuondoka, management ya Simba waweke wazi, wana Simba tutaamua, sio kuleta vijembe. Mimi sijawahi kufikiria kuwekeza kwenye mpira, lakini nikilazimika kufanya hivyo niko tayari kufikiria na kutafuta namna. Aidha, nitajitolea bure kuwa consultant wa Simba kwenye eneo la uwekezaji, mikakati na masoko, management, uongozi na usimamizi katika kipindi cha mpito kama kweli mwekezaji anaondoka. Simba haipasi kutetereka mpaka kiasi cha kuzua taharuki juu ya basi tu. Kama kweli tumenyang'anywa, haswa ikizingatiwa mikataba ya matangazo na wadau tulionao, achilia mbali mauzo ya jezi, viingilio na wafadhili wengine. NB, mwekezaji hakuwahi kulipia hisa zake, hivyo hana haki ya kusema anauza hisa. Kuhusu ufadhili alitoa binafsi kama mwana Simba, na mshukuru na kumpongeza kwa juhudi hizo. Hata hivyo haikuwa bure, sababu hatujui alikuwa akifaidika vipi kwenye matangazo ya bidhaa zake. Huyo ni Hamisi Kigwangala, mbunge wa Nzega ambaye pia alishawahi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni kama vile mambo yameendelea kuwa yanaleta sintofahamu, kwa sababu ukisoma hii post ya Kigwangala anasema kuwa mwekezaji hakuwahi kulipia hisa zake, hivyo anauza kwa nini? Ni kama vile Hamisi Kigwangala anaendelea kuweka wazi kwamba ni kama vile Mo Dewji hakuwahi kutoa fedha labda za kununua hisa ndani ya Simba Sport Club, na anashangaa ni kwa nini muda huu anauzwa. Lakini pia tunafahamu Haji Sunday Manara ni mmoja ambao alikuwepo upande wa Simba Sport Club kipindi cha nyuma, amefanya kazi pale kama msemaji na alikuwa akiipenda Simba kama alivyokuwa akijinasibu. Sasa baada ya kusikia taarifa hizo pia kuhusiana na CEO ameondoka, aliandika maneno mengi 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 tofauti, na pengine alikuwa kama vile akitoa usia. Alisema kuwa nikilala bila kusema kitu kuhusu furaha yangu alionipa wa Morocco nitaumwa aisee. Yani siku Barbara anajiuzulu ndio siku pia Morocco ilikuwa inacheza na Portugal na Morocco alishinda. Sasa akasema binadamu tuepuke sana fitna, majungu, choyo na uzandiki, hususan tunapopata hivi vyeo vya kupita na vya muda tu. Tuwatendee haki walio chini yetu na tusiwafanyie choyo wala uhasadi, kwa kuwa wao ni maarufu kuzidi au sababu yoyote ile nyingine. Tutambue Mungu hulipa hapa hapa duniani, na kwa siku hizi Mungu wetu hana muda wa kuchelewesha malipo ya dhuluma kwa waja wake, hata miaka miwili hatoi. Yaliyotokea Casablanca leo nilitarajia kosi. Siku zote tunafahamu jasho la mtu halijawahi kupotea bure na udhalimu haijawahi kukulipa. Nikutakie maisha ya furaha na amani wewe malkia uliyejaa kutu katika moyo wako, lakini ukajifunze dunia ni mzunguko.
Uliona raha kugombanisha wenzio na Sharkani sio? Ila bwana Sharkani anajua kuwa pale kabaki kubwa la maadui, huyo naye soon atafuata. Anauliza NB, vipi utawahi polisi au magereza? Ndegele. Hiyo ndo ameandika Haji Sunday Manara ambaye pia yeye alishawahi kufanya kazi pale Simba Sport Club, na ni kama vile amefurahishwa na Barbara Gonzalez kuondoka, kwa sababu tunakumbuka kipindi Haji Sunday Manara anaondoka Simba aliwahi kuachia sauti kwamba akimlalamikia Barbara Gonzalez kwamba anamhujumu, anamfanyia vitendo ambavyo si vya kibinadamu, ndo maana labda ameamua kuondoka pia Simba Sport Club na kuhamia Young Africans. Sasa taarifa zimekuwa ni tofauti tofauti na sintofahamu imekuwa ni kubwa, ni kwa nini Barbara anaondoka, wengine wakisema ameamua tu kuondoka, wengine wakisema kuwa uongozi uliopo ni kama vile hauelewani. Wewe usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports. Mimi ni Red Game, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye. Kwa nini? Ni kama vile Hamisi Kigwangalla anaendelea kuweka wazi kwamba ni kama vile Mo Dewji hakuwahi kutoa fedha labda za kununua hisa ndani ya Simba Sport Club, na anashangaa ni kwa nini muda huu anauzwa. Lakini pia tunafahamu Haji Sunday Manara ni mmoja ambao alikuwepo upande wa Simba Sport Club kipindi cha nyuma, amefanya kazi pale kama msemaji na alikuwa akiipenda Simba kama alivyokuwa akijinasibu. Sasa baada ya kusikia taarifa hizo pia kuhusiana na CEO ameondoka, aliandika maneno mengi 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 tofauti, na pengine alikuwa kama vile akitoa usia. Alisema kuwa nikilala bila kusema kitu kuhusu furaha yangu alionipa wa Morocco nitaumwa aisee. Yani siku Barbara anajiuzulu ndo siku pia Morocco ilikuwa inacheza na Portugal na Morocco walishinda. Sasa akasema binadamu tuepuke sana fitna, majungu, choyo na uzandiki, hususan tunapopata hivi vyeo vya kupita na vya muda tu. Tuwatendee haki walio chini yetu na tusiwafanyie choyo wala uhasadi, kwa kuwa wao ni maarufu kuzidi au sababu yoyote ile nyingine. Tutambue Mungu hulipa hapa hapa duniani, na kwa siku hizi Mungu wetu hana muda wa kuchelewesha malipo ya dhuluma kwa waja wake, hata miaka miwili hatoi. Yaliyotokea Casablanca leo nilitarajia kosi. Siku zote tunafahamu jasho la mtu halijawahi kupotea bure na udhalimu haijawahi kukulipa. Nikutakie maisha ya furaha na amani wewe malkia uliyejaa kutu katika moyo wako, lakini ukajifunze dunia ni mzunguko. Uliona raha kugombanisha wenzio na Sharkani sio? Ila bwana Sharkani anajua kuwa pale kabaki kubwa la maadui, huyo naye soon atafuata. Anauliza NB, vipi utawahi polisi au magereza? Ndegele. Hiyo ndo ameandika Haji Sunday Manara ambaye pia yeye alishawahi kufanya kazi pale Simba Sport Club, na ni kama vile amefurahishwa na Barbara Gonzalez kuondoka, kwa sababu tunakumbuka kipindi Haji Sunday Manara anaondoka Simba aliwahi kuachia sauti kwamba akimlalamikia Barbara Gonzalez kwamba anamhujumu, anamfanyia vitendo ambavyo si vya kibinadamu, ndo maana labda ameamua kuondoka pia Simba Sport Club na kuhamia Young Africans. Sasa taarifa zimekuwa ni tofauti tofauti na sintofahamu imekuwa ni kubwa, ni kwa nini Barbara anaondoka, wengine wakisema ameamua tu kuondoka, wengine wakisema kuwa uongozi uliopo ni kama vile hauelewani. Wewe usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports. Mimi ni Red Game, the last defender, Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.